Entertainment.
Naitwa Rajabu Msafiri, ni mwandishi kutoka gazeti la habari za uchunguzi. Tukio la Desemba 3 lilinifanya kwa mara ya kwanza niijue Mabibo. Tukio la mauaji juu ya mauaji. Nimeandika stori nyingi za uchunguzi, ila mkasa huu ni wa kipekee. Naambiwa chanzo ni Raya na Razaki. Najiuliza, Raya na Razaki ni wakina nani hasa? Imesababisha magenge ya wauzaji wa madawa ya kulevya na wanasiasa kugombana ndani ya Mabibo. Nachunguza ili nijue.
Habari ndo hiyo, ndo hiyo. Chapa baria. Amini weni wangu, chaguo la moyo wangu, nimekupenda peke yako, na ndo chaguo langu. We bebi wangu nibembeleze, we simatani bembeleze, kata miuno nibembeleze, pandisha moli nibembeleze, nipe utamu nibembeleze, kata kidogo nibembeleze. Na kama sura umebarikiwa, ondoa kwa mapozi, ukitembea unasinzia. Weka we dada sai, nyuma kuna Masai, na ukifika bonyeza kwenye switch, Masai akitoka ulizia dogo babu, ukiwahi kufika utakuta mpaka na chai.
Mabibo Mabwawa Saba.
Mangapi? Tatu.
Ndani 2000 hapo sisi tunaliwa hela ujue.
Wewe vipi? Yaani wewe mwana bora umuue Batista au si ndio? Wewe unaona ile haijulikani wakati tayari nini mshafanya maajabu na kila kitu au si ndio? Unasema?
Sema nini ujue mkubwa dawa ujue.
Ehe, nini? Nini? Wewe kaa chini kwanza. Mimi naongea na huyu.
Oa sikiliza, oa wewe sikiliza.
Kaa chini nakwambia.
Oa mnazingua ujue tushachoka ujue.
Sikiliza. Nini? Unaongeaje?
Oa ujue mnazingua ujue.
Kuhusu nini sasa? Yaani mshafanya maajabu ajabu yenu nini au si ndio bwana? Alafu sikia siku ndo nini?
Oa mani ujue mwambie mwenzio ujue sisi ndio tunawaheshimu ujue wakubwa dawa hapo ujue ukileta ujue anauleta ujue anakuja kupigana mapanga ujue hapo ujue.
Ndo nini? Ndo nini? Alafu ndo nini? Mapanga ndo nini? Mapanga ndo nini? Sikia siku mapanga ndo nini?
Oa.
Sister, dada, samahani. Samahani dada, mimi ni mgeni maeneo haya na naelekea maeneo ya Useshi napatafuta na shida napo mara moja, sijui unapafahamu.
Useshi. Ukienda barabara hii ukikunja hivi, yani utaingia kulia. Utashuka bondeni kidogo ndo mitaa ya huko ndo Useshi. Kwani kuna issue gani?
Una shida gani na huko labda?
Kuna jambo lilitokea siku za nyuma, kuna mauaji, sijui kama ulishai kusikia. Kwa hiyo nimepatafuta maeneo hayo kwa ajili ya kazi maalum.
Na michongo naye na kiufupi yani Batista ni ndio na bifu naye kubwa
Sasa ndo nini?
Sema nini?
sina
Oya, sema nini kama vipi baridi tu. Oya.
Unasemaje?
Oya. Oya. Ngoja.
Oya wewe.
Oya, utakuwa bucha ujue wewe. Wewe, oya rasi ujue mwambie ujue huyu. Kama vipi vipi? Oya mkubwa ujue tushaliwa afu ujue mchongo wako unaotuletea ujue hiyo ujue wewe. Sema baridi tunakutana tu. Baridi.
Kwa system unajua anazingua ujue mwanangu.
Oya sema nini wanangu je mnanishika afu ujue watoto ujue wanazingua sana ujue.
Tena naye yule wenyewe ashachanganya pale shaliwa tena tuombe wa nini ujue.
Mwanzo mwisho mwisho. Dogo jeba mtu mbaya sana tu.
Mauaji, hebu njoo nikuonyeshe kuna mauaji yalitokea. Mauaji yenyewe ni haya hapa ya. Ni mauaji ya kinyama kidogo na ya kikatili sana sana. Hujawahi kusikia habari hizi?
Hapana.
Mbona zilivuma sana maeneo ya Mabibo tena sana.
Labda imetokea wakati mimi kabla sijafika maeneo.
Una muda gani huko?
Kama miezi mitatu hivi, sio mwenyewe sana.
Miezi mitatu. Miezi mitatu ilitosha kujua.
Si unajua niko busy na mambo yangu.
Pole sana. Basi asante sana. Naitwa Rajabu Msafiri, ni mwandishi mwandamizi.
Nashukuru kwa kufahamu. Naitwa Renata.
Basi naomba niwe mwenyeji wenu.
Mimi nitakucheki.
Poa bwana, nashukuru sana mwanangu.
Mwanzo mgumu, ilo jambo kila mtu
Haina noma baba.
Hii kazi mwanangu sio ya kitoto.
anajua, kwangu hukumu na kuimba najua nashindwa kutusua, na jamini Siku moja Mungu atanionyesha njia, siamini waganga wachawi kunisaidia, au sauti yangu imekuwa kelele masikioni mwao, kipaji changu nitakuwa juu kuwazidi wao, sauti yangu imekuwa kelele masikioni mwao, kwa kipaji changu nitakuwa juu kuwazidi wao.
Hii hatari mzee.
Ninakosa gani? Mbona nashindwa kuelewa, au jini kisirani? Mbona bado nachelewa? Ninakosa gani? Mbona nashindwa kuelewa, au jini kisirani? Mbona bado nachelewa?